Lilitanda wingu la shari, lakini likawa kajola mambo shwari licha ya kutoanza vyema, lakini kabla hata ya mchezo huu tayari wamejihakikishia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni moja ya klabu ambayo imeandikiwa hekaya na hadithi nyingi juu ya historia yake bora ndani ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa misimu ya hivi karibuni Afrika Mashariki. Hello Dar es Salaam, hello Tanzania, hello Afrika Mashariki, hello Afrika. Hujambo na karibu kwenye show za kukata na shoka, karibu kwenye show za kibabe, show za klabu bingwa barani Afrika. Mnyama Simba akijaribu kulipa kisasi dhidi ya Raja Casablanca, moja kati ya sehemu ya maonyesho ambayo unayaona ndani ya dimba la Stade Mohamed wa tano Casablanca, Morocco. Simba wakijitosa kulipa kisasi dhidi ya Raja Casablanca. Dakika 45 za kipindi cha kwanza kabla ya zile dakika 90 kutamatika, na ndiye ambaye atakwenda kuzitafsiri sheria 17 za soka la kandanda hapa Morocco, Mondher Kebaier na kikosi chake cha Raja Casablanca. Mohamed Kaba, moja kati ya wachezaji ambao hawatawasahau Simba ambacho waliofanya katika dimba la Benjamin William Mkapa, bila shaka wanakifahamu vizuri. Lakini pia hii leo yupo Zakaria Habti. Hakuna mabadiliko yote pale mbele katika kikosi ambacho kilianza dhidi ya Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini kwenye group C mpaka hivi sasa Raja Casablanca amecheza michezo mitano akiwa na alama 13, na hicho ndio kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuwavaa Raja Casablanca Hero Robertinho. Lakini leo akiongezeka kikosini Gadiel Michael Kamagi ambaye mara kadhaa amekuwa haanzi katika kikosi, na hii ni kutokana na kupata kadi ya njano beki Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye mara kadhaa amekuwa akianza katika kikosi cha kwanza. Lakini so far center backs ni wale wale ambao wamekuwa akianza mara kadhaa, lakini hii leo akimwamini Erasto Edward Nyoni katikati akiwa amesimama mbele ya Chama JR, Mzamiru Yassin, Kibu Dennis Prosper pamoja na Ntibazonkiza, lakini Othos Jean Baleke akiwa amesimama peke yake mbele kule kuhakikisha kwamba anapeleka bugdha na mashambulizi ya kutosha kwa Raja Casablanca. Hiyo ni sehemu tu ya vibe ambalo wanaonyesha mashabiki wa Raja Casablanca, moja kati ya klabu ambayo ina mashabiki, lakini pia hili ni moja kati ya dimba hatari zaidi pale ambapo timu pinzani inakwenda kuingia hapa. Simba shai kucheza Morocco, lakini ni dhidi ya RS Berkane. Mara hii ana kibarua kikali dhidi ya Raja Casablanca. Dakika 45 za kipindi cha kwanza tunakwenda kuzianza kwa namna hii. Kamanda in charge ndani ya dimba ni Ahmed Imtihaz na mimi ni Yasin Majengo kwenye simulizi ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Twende kwa pamoja, twende sanjari tuone kile ambacho Simba pamoja na Raja Casablanca wakiwa katika dimba lao la nyumbani watakwenda kukifanya hapa. So far kwenye grupu lao mpaka hivi sasa Raja Casablanca akiwa amecheza michezo mitano amekusanya alama 13. Simba amecheza michezo mitano pia na amekusanya alama 9, lakini Horoya AC amecheza michezo 6 na wameshakamilisha round 6 tayari, lakini wenyewe wamekusanya alama 7, huku Vipers wakishikilia mkia wakiwa wamecheza michezo 6 na alama zao 2 tayari. Giant Simba, Saido Ntibazonkiza anajaribu kuondoka. Saido Ntibazonkiza toa pasi nzuri, Shomari Kapombe. Wapi ni Muzamiru Yasin. Shomari Kapombe rejesha nyuma kabisa, anacheza na Aishi Salum Manula. Aishi Manula weka kwake Joash Otieno Onyango, pasi Michael Kamagi, Gadiel Michael Kamagi, wapi pa kuweka, anarejesha tena nyuma, anacheza na Joash Onyango. Aishi Salum Manula, Henock Inonga Baka, wapi tena ni Shomari Kapombe, katikati Erasto Nyoni, Muzamiru Yasin. Simba anatakata kwenye dimba la Mohamed wa tano, lakini wanapokwa mali, ajaribu kuondoka tena, ni nyuma tena Aishi Salum Manula, weka juu kabisa kumtafuta Yasir Buzuka. Sasa ni mwendo anasepa Yasir Buzuka, wanagongea na moja moja kwenye mwendo, anakaa chini, mwamuzi anasema inuka, ni nyepesi sana hiyo, inaondosha Shomari Kapombe. Kibu Dennis Prosper the animal killer. Kibu Dennis Prosper tano vizuri, Mzamiru Yasin, Erasto Dodinyoni, Mzamiru Yasin, Clatous Chota Chama, Kibu Dennis Prosper kwenye mwendo, Kibu Dennis Prosper anamwachia Clatous Chota Chama, Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza jaribu kufanya nini Saido? Kwenda kutungua mipapai. Ndio kulia ni mwenye dhamana ya kurusha mpira Shomari Kapombe. Rusha haraka haraka, anacheza na Henock Inonga Baka Varane. Weka kwake Aishi Salum Manula, Joshua Chono Onyango. Weka pasi na kimbizana nayo sasa Gadiel Michael Kamagi, Gadiel Michael Mbaga, Gadiel Michael, Gadiel Michael, weka cross katikati ile, toa vizuri hatari kule, weka bao kule. Simba anaweka bao namna gani? Hapana. Kamanda in charge anasema hapana. Imtihaz anakataa, lakini Jean Blake anasema this is the fair play. Nilikuja kuibia. Alikuwa tayari ameudaka golikipa, akaenda kulazimisha kucheza mpira Jean Baleke. Alikwenda kucheza kwenye mikono ya Anas Niti na kwenda kumpoza kwamba bwana yeshe yeshe. Ni Raja Casablanca kwenye shambulizi, lakini anazima vizuri Henock Inonga Baka Varane. Anatoa nje kwa maridadi na anarejea kwenye position yake. Cheza mpira mrefu na unakwenda nje. Ismail Mukadam anaoshuhudia ukienda nje na anaangalia wapi pa kuweka. Katikati ya dimba Abdullahi Hafid. Zakaria Abdulsamad jaza katikati majalo yale, lakini anaachia tu na kuiangalia Shomari Kapombe kwenda nje. Nani wa kurusha kuelekezwa Raja Casablanca. Dakika zinayoyoma na kukimbia kuelekea dakika 34 ya mchezo. Bado mambo si mazuri kwa pande zote mbili. Si Raja Casablanca wenyeji wa mchezo wala Simba Sports Club. Shomari Kapombe anarusha mpira haraka haraka. Kibu Dennis Prosper kwenye mwendo anaondosha. Mohamed Zida. Abdul Samad Badawi. Weka cross ile tafuta Yasir Buzuk. Na imefika. Abdullah anakwenda chini, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty. Raja Casablanca anapenda penalty. Alikuwa anaondoka na amani inapotea kwanza uwanjani. Henock Inonga Baka Varane kwenye tafrani. Wanapata mkwaju wa penalty tafrani hapa uwanjani. Mohamed Watano, kamanda in charge Ahmed Imtiaz ameamua mkwaju wa penalty, anawatuliza vijana wa Simba. Pia tulia, rudi nyuma, akimwita Clatous Chota Chama. Lakini pia Henock Inonga Baka Varane yuko pale. Kadi ya njano kwa Clatous Chota Chama, lakini pia Mohamed bin Tag kwenda kulamba kadi ya njano Mohamed bin Tag, Mahmoud bin Tag. Clatous Chota Chama pia alikuwa anaondoka. Kibu Dennis Prosper ni kama amemgusa hivi Mahmoud bin Tag, lakini filimbi ya mwamuzi iliashiria kwamba amedanganywa na amekwenda kutoa adhabu ya kadi ya njano. Yes, no penalty, hakuna penalty. Dancing Master Kibu Dennis Prosper anajaribu kuingia kwenye eneo hatari, anawekwa chini. Nini? Mwamuzi anasemaje? Hakuna kitu.
Anagaragara chini. Kibu Dennis Prosper kwa anakimbia kwelikweli kwenda kumgusa, lakini mwamuzi anasema amejiongezea kujirusha. Kibu Dennis Prosper yuko chini naugulia maumivu, alikuwa anakimbia na Anas Niti anasema huyu ndiye ambaye alimchezea madhambi kule Mahmoud Bentag, ambaye umekwenda kumuonya. Bado mashabiki wa Raja Casablanca Eagles hawajapata kile ambacho wanakihitaji katika dakika 38. Nafuta jasho. Moja kati ya mashabiki ambao wana vibe kubwa wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuja kuipa support timu yao, kizingatia historia nzuri ambayo wamekwenda kuipata katika dimba la Benjamin William Mkapa la kumnyanyasa mnyama mkali Simba goli 3-0. Lakini pia katika mchezo ule alipata penalty. Wachezaji wao wengi ambao walikuwa kwenye ule mchezo walikuwa ni kama mbogo. Kibu Dennis Prosper, Pape Ousmane Sakho yupo ndani ya dimba pamoja na Moses Phiri. Anas Niti acheza ndefu, Badawi weka katikati ni Abdullahi Hafid, jaribu kumtafuta Yasir Buzuki kwenye eneo la hatari. Full kiteteme teteme, Hamza Kaba anaandika goli kwa upande wa Raja Casablanca, na mashabiki wanasema hello hello hello. Simba wanaloa kwa mara nyingine tena, ni kama wanaweka tu ama wanatonesha kidonda ambacho Simba alikipata ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Ni yule yule mtu mbadi, mtu mbaya, ipigwe cross nzuri, akaenda kusoma tu mwendo Henock Inonga Baka Varane. Joash Otieno Onyango amekwenda kutegea kuondosha mpira ukutana na mtu mbadi Hamza Kaba, weka mpira kimiani. What a goal! Alikwenda kupishana nao Henock Inonga Baka Varane. Tanzania 1 Aishi Salum Manula ni ameangalia tu, ni helwa hapa katika dimba la Mohamed wa tano, kamba ya kwanza. Simba anashindwa kung'ata meno dakika 45 za kipindi cha kwanza. Jaribu kuondoka Walidi Saba, acheza ndefu kwenye mwendo, ni yeye na Joshua Otieno Onyango. Hamza Kaba anawekwa chini na Joshua Onyango anaondosha mkwaju wa penalty. Joshua Otieno Onyango alikwenda kumbughudh Hamza Kaba na wanapata mkwaju wa penalty hapa. Huyo hapo Joshua Otieno Onyango alikwenda kumkaba mguu wa shingo, mguu wa roho. Joshua Otieno Onyango hata katika mchezo uliopita katika dimba la Benjamin William Mkapa anakataa, anasema hapana, lakini tayari Ahmed Mtihaza ameelekezea kwenye tuta. Sasa ni Aishi Salum Manula kwenda kumwokoa Joshua Otieno Onyango. Amekuwa ni moja kati ya beki ambaye amekuwa akisababisha sana penalty, na hata katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas kombe la shirikisho Simba wakati wanacheza sababisha mikwaju ya penalty. Mchezo uliopita pia alisababisha penalty na hii leo alisababisha penalty pia. Wacha tuone, ni Aishi Salum Manula Tanzania 1 dhidi ya Hamza Kaba. Ni kwenye pigo la penalty, is a good penalty taker Aishi Salum Manula akiwa anakaa pale anamtisha. 1 2 3, Hamza we mbali kabisa, amepelekwa mbali sana. Aishi Salum Manula amekubali chuma ya pili kwa Raja Casablanca.
Ni mbali sana ambapo amepelekwa Aishi Salum Manula. Joash Otieno Onyango kitasa. Anajiita nusu mtu nusu chuma. Kwenda kumzuia vibaya Hamza Kaba na amesababisha mkwaju wa penalty. Alikwenda kuuzwa kabisa Aishi Salum Manula. Amekwenda mbali sana. Matarajio yake na kile ambacho kimetokea ni vitu viwili tofauti. Mbali sana. Muuaji ni yule yule. Usisahau jina la muuaji wala usisahau sura ya muuaji ni Hamza Kaba. Bado umiliki wa kandanda upo kwa Raja Casablanca. Wanaingiza cross moja katikati na daka vizuri Aishi Salum Manula. Anacheza moja ndefu kweli kweli, Jean Baleke anajaribu kukimbizana nayo. Ataiwai inakuwa ni ndefu na Ismail Mokadam anacheza na Anas Nit. Marun Hadhud ni kupepea tuna Walidi Saba. Ismail Mokadam tena. Wapi pa kuweka ni alipo Zakaria Labib, lakini mpira unakwenda nje. Yupo mchezaji mmoja Raja Casablanca chini. Na anaitisha Machela, wa pili anadondoka chini. Hamza Kaba mfungaji wa bao 2 yuko chini. Ismail Mokadam. Marun Hadhud anarejesha nyuma. Zakaria Labib anachopa ile kwenye hatari, eneo la hatari, weka bao la tatu. Wanaweka bao la tatu, ni kama walivyofanya thalatha bin wahida. Wanaandika chuma ya tatu hapa Raja Casablanca. Namna gani kwa Lunyas, dakika 85. Watu wanaendelea kutonesa kidonda tu. Aishi Salum Manula anatoa macho. Macho kodo kwa Tanzania 1. Ni kama vile vile tu ambavyo wamefanya ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Tofauti ni Jean Baleke ambao ameweka chopu mpira vizuri kweli kweli. Henock Inonga Baka Varane na Joash Otieno Onyango akabaki tu kusoma namba za jezi nyuma pale pale alipo tu Tanzania 1 Aishi Salum Manula, watu wakadokoa. Hapa ndio basi tena, goma litaishia hapa. Mohamed Blue Scout dakika 86 kwenda kuadhibu Simba. Mlima mkubwa kweli kweli amekutana nao Simba, anaugulia maumivu chini. Shomari Kapombe nikana kuumia kweli kweli. Mnyama mwituni, mnyama mawindoni, mnyama mkali Simba. Team captain Shomari Kapombe amegongwa. Ni sehemu mbaya na ni mashabiki ambao wanaendelea kufurahia kile ambacho kimetokea ndani ya dimba. Mnyama mkali mawindoni amekutana na kibarua kizito kwenye ardhi ya Mohamed wa tano. Chuma 3-1. Mnyama mkali ametepeta. Mnyama ameumia. Mnyama ameingilia ugomvi ambao sio wa kwake. Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene anajaribu kushauriana jambo na Roberto Riviera. Zimebakia dakika 2 tu. Salale Watu wanatabasamu tu. Points 16 kibindoni kwa Raja Casablanca. John Raphael Bocco Papa anaonekana kuinuka, anakwenda kucheza dakika 2 ndani ya dimba. Mkongwe Shomari Kapombe bila shaka amepata ghadhabu la aina yake. Clatous Chota Chama weka kati, lakini wa kwanza alikuwa ni Ismail Mukadam na anaondoka kwenye hatari. John Raphael Bocco anagonga kichwa. Ana Sniti anadaka mpira vizuri kabisa. Sekunde chache zimesalia kwa mpira kutamatika. Abdulsomad Badawi katikati yuko peke yake. Abdullahi Hafid anarejesha nyuma. Wanacheza kwa utulivu kweli kweli. Raja Casablanca. Zakaria Labib. Dakika 4 zimekwisha kutimia. Muda wote kuanzia hivi sasa mchezo unaweza kutamatika. Mzamiru Yassin, Clatous Chota Chama, Mzamiru, Clatous Chota Chama, Joash Ochieng Onyango, Mzamiru, Erasto Edward Nyoni, Joash Ochieng Onyango, Erasto Edward Nyoni, Aishi Salum Manula, Henock Inonga. Na dakika 45 za kipindi cha pili zimetamatika, ishara ya kutimia kwa dakika 90 ni mnyama Simba na kipondo kingine cha goli 3-1 kutoka kwa Raja Casablanca, na hivyo kumaliza nafasi ya pili akiwa na pointi zake 9, lakini Jean Othos Baleke akiendelea kuwa na wakati mzuri zaidi kwenye kikosi cha Simba. Points 16 ambazo amekusanya Raja Casablanca, rekodi nzuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.